Number 3, trials provide a good avenue for promotion. Majaribio inatuandaa kwa kuinuliwa cheo ama kupandishwa cheo. Kuna kitu Mungu anataka kufanya katika maisha yako, na katika kiwango ambacho uko hautoshei. Nasikia watu wa dunia wakisema hautoshi mboga. Ya Mungu akiangalia anasema bado hajafikia. Please. Bado hajafikia. Akipewa saa hii haitamsaidia. Wacha akomae kidogo. Na unajua njia ya kukomaa ni ile tumesema trials, kupitia majaribio. Joseph, Mungu alimpitishia majaribu, majaribu, na mwisho alipoona huyu sasa amekomaa, akamweka kwa cheo cha juu. Hata wewe kuna mahali Mungu anakuandalia, na saa hii naona kama uko karibu kuiva. Bwana asifiwe sana. Hapa watu watapromotiwa sana hapa. Bwana asifiwe sana. Katika nyanja tofauti, kuna watu hapa Mungu atawapromote wakuwe wakubwa mahali fulani, wengine watapromotiwa wakuwe na vitu zao, wengine watapromotiwa wao wahubiri wakubwa, na wako hapa, wako hapa. Wacha kuangalia huko nje, ni hawa tu, naongea kuhusu hawa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Mungu anainua watu. Wacha niwapatie hiyo ushuhuda, labda kuna mtu itasaidia. Kuanzia mwaka wa 2014 ama 15, mke wangu aligonjeka sana, akagonjeka sana, na ile ugonjwa alishikwa nayo ilisumbua madaktari, kwa sababu wakipima, wanapima, wanapima, wanasema hawaoni kitu. Kuna mahali kwingi tulienda, wanatupea referral, wanasema hii ugonjwa labda enda mahali fulani, na tukang'ang'ana, tukang'ang'ana. Si kama umewahi kugonjesha mtu wa familia. Ugonjwa huo inaleta stress na inafanya pesa hazikaangi, zikiingia zinaenda, zikiingia zinaenda. Na sana sana ugonjwa wake ilikuwa inaongezeka Jumapili. Nilikuwa mara nyingi nikija kanisani nakuja mapema, so ningemwacha amelala. Na nikiangalia kwa ibada naona sijamuona ya kwanza, sijamuona ya pili, ai hata ya tatu naangalia nakuta sijamuona. Na kwa sababu hakuwa anataka kunisumbua wakati ninafanya huduma, yeye angenipigia simu. Jioni nikimaliza kila kitu, nimeenda nyumbani, ningepata pahali niliacha amelala, ako tu hapo. Watoto hawajakula breakfast, hawajakula lunch, na tumefika sapa. Ile siri tulikuwa nayo wakati huo, kwa sababu nilielewa kunaendanga hivyo, nilikuwa nahakikisha mikate haiishi kwa nyumba. Mikate ilikuwanga kwa wingi. Wakikosa kupikiwa watakula mkate. Bwana asifiwe sana. Na huyo ni mtumishi wa Mungu. Nikija hapa nitahubiri, watu wataokoka, watu watapona, watu watabarikiwa, lakini nikienda nyumbani mpaka nikafika mahali karibu ni complain, karibu nilalamikie Mungu, karibu nimuulize Mungu, kwa nini unanitesa?